Rais wa klabu ya Al Nassr Musail Al Muammar sasa anasema kuwa anajutia kumsajili mshambuliaji nyota Cristiano Ronaldo kuwajibika klabu hiyo ya Saudi Arabia. Kwa mujibu wa jarida la Uhispania kwa jina El Desmarque, Al Muammar amekasirishwa na viwango vya mchezo vya Ronaldo akijutia kunasa huduma ya nyota huyo. Nimelahaiwa mara mbili tu maishani mwangu. Mara ya kwanza ilikuwa nilipoagiza kababu tatu na nikapewa mbili. Mara ya pili ilikuwa kumsajili Cristiano Ronaldo. Al Muammar amenukuliwa na El Desmarque. El Desmarque inasema kuwa Al Muammar alifanya mahojiano na shirika la habari la Arabia News akijutia kumnasa Ronaldo baada ya kombe la dunia nchini Qatar. Ofisi ya Al Muammar hata hivyo imekanusha madai hayo na ikisema kuwa rais wa klabu hiyo hajafanya mahojiano na shirika lolote la habari katika siku chache zilizopita. Inaonekana vituo vingine vya habari vilichukua taarifa kutoka kwa utani na kudhani kuwa ilikuwa halisi. Klabu ina furaha na Cristiano, amesema Walid Al Muaidab ambaye ni mshauri wa mawasiliano katika klabu ya Al Nassr. Nahodha huyo wa Ureno alifanya uhamisho mkubwa kuingia Al Nassr kwa mkataba mnono wa miaka miwili baada ya kutalikiana na klabu ya Manchester United. Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 38 alitia wino mkataba wenye thamani ya dola milioni 225 akitarajiwa kuhudumia klabu hiyo hadi mwaka wa 2025. Maisha ya Ronaldo katika klabu hiyo hata hivyo hayajakuwa ya kupigiwa mfano kufikia sasa, akiwa ametemwa nje ya King Cup na Super Cup. Hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za burudani na michezo. Ni Nia Media tena na tena. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo katika Unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.